Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media. Jina langu ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Tayari tuko jijini Mbeya, jiji ambalo kwa namna moja ama nyingine nasifika kwa baridi, lakini mambo si mabaya, na sasa hivi ni asubuhi mapema kabisa. Tupo katika eneo ambalo Tanzania Prison ndipo makazi yao, lakini hapa pia nipo na kocha Patrick Ojambo. Yeye ni kocha mkuu wa kikosi cha Tanzania Prison. Kumbuka siku ya Ijumaa wanakwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Azam ambao mechi ya mwisho walishinda katika uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya dhidi ya Mbeya City, lakini Tanzania Prison mchezo wao wa mwisho walicheza dhidi ya Simba katika uwanja huo huo wa Sokoine hapa jijini Mbeya wakipoteza goli 1-0. Tuzungumze na kocha, nini ambacho amekiandaa kuelekea katika mchezo huo, lakini wao hawapo katika nafasi mbaya sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ni mapema mno kutoa takwimu kwa sababu tayari wanakwenda kucheza mchezo wa 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tusikie kutoka kwake maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Karibu, mimi ni Zaina Muhammad. Kocha, habari yako?
Nzuri, thank you.
Habari za Mbeya?
Safi kabisa.
Kesho mna mchezo dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa raundi ya 5 ligi kuu soka Tanzania bara. Tueleze tu maandalizi mara tu baada ya mchezo ambao mlimaliza nao kwa kupoteza goli 1-0 mpaka sasa.
Kwa kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu for the health. Maanake kila mchezaji yuko vizuri despite wachezaji wawili wale walikuwa na major injuries, lakini so far so good, they are back in the team na wana train na team. So hiyo ni one thing which is very important. Maanake ukiwa na full house at least unakuwa na a lot of selective, unaweza chagua yupi atakayecheza. Yep. Nikirudi katika mechi, tunajua the previous match tulipoteza dhidi ya Simba, na anajua kila mchezaji anajua what's ahead of them, manake after losing one match it's not easy again to lose the second match. So we are out for it and we are working so hard. Everybody ana work so hard ili tuweze ku get 3 points kesho. Yeah.
Kwenye maandalizi yenu ambayo mmefanya kuelekea katika mchezo huo, vitu gani hasa mmezingatia, na umezungumzia Azam namna ambavyo awali?
Ya, ukiangalia Azam katika kila mechi wana score goals, na wakiscore one goal maybe ku concede inakuwa ni very hard. Ukiangalia karibu wamecheza 4 matches, for those four matches unapata karibu ni karibu 2 matches ndio wameconcede one goal, lakini wanafunga. So it seems that wako very sharp katika attacking yao. Na sisi ukiangalia katika mechi yetu the previous match tumekuwa tuki concede one goal, one goal. So unaona tuna lapses kidogo katika defending. So all around tumekuwa tukiwa katika defending yetu individually na pia kama timu ili tuweze ku avoid conceding goals. Yep.
Mbinu ambazo pengine ulianza nao mchezo uliopita, kuna marekebisho au utaingia na mbinu zile zile kwa sababu kila timu inakuja na mfumo wake tofauti?
Yeah, lazima kuwe na lot of nini changes, maanake approach inakuwa ni tofauti. Azam si Simba. The way Azam wana play is different with the way Simba wanacheza. So approach ya mechi ya kesho itakuwa ni very different from what tuli approach nayo nini watu wa Simba. Yeah.
Tahadhari zozote ambazo mnachukua kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Yeah, lazima tukue very cautious, maanake ukiangalia Azam pia it's a big team, it's a strong team. Yeah, so lazima off the ball lazima tukue very cautious, lazima tukue tahadhari kubwa sana wakati ule hatuna mpira, but tukiwa na mpira nadhani tuko huru, tutashambulia tu.
Umeshazungumza chochote na wachezaji kuelekea katika mchezo huo na watu gani pengine wa kuchungwa sana kwenye kikosi cha Azam FC?
Yeah, katika analysis zetu kuna wale key players wale tume identify, lazima tu take charge of them, and then kuna areas zile lazima tu identify, lazima tu work on them, na tume work on them so much. So it's all about the key players wale wako kwa Azam, wale tunaona wako more influential kwa hiyo team, and then the attacking areas zile wanatumia depending on the lines. Yeah.
Kumekuwa na mabadiliko kwenye kikosi chako kama mchezaji Asukile, pengine kuna muda unamchezesha kama forward, lakini kuna muda unamchezesha kama beki. Vipi kumchezesha nafasi tofauti tofauti, hii ina maana gani hasa kwenye kikosi?
Asukile ni naweza sema ni utility, ni all round player, maanake kila position yuko comfortable. First thing, yuko very positive, na hiyo inampatia haya ni percentage ya kuwork smart katika uwanja. Yeah, he's a smart player. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Tanzania Prison kuelekea katika mchezo huo?
Wazidi kutusupport tu jinsi wamekuwa wakisimama na sisi wakati ule tulikuwa na muda mgumu, wamestand na sisi. So wakati huu ningeomba wazidi kuwa na sisi, tunahitaji sana.
Mmeanza vizuri lakini hampo katika nafasi mbaya, tutegemee hayo hayo pia.
Now we are going for a win kwa katika hii mechi. We are going all out for a win.
Mnaenda kushinda.
Yeah.
Okay, thank you.
Yeah, thank you.